Mengi kwa mikono ya matibabu wengi,
Amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo kusudi kusimfai hata kidogo, bali alizidi kuwa mbaya.
Hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Alipopata habari za Yesu,
Alipopata habari za Yesu,
alipita mkutano kwa nyuma,
alipita mkutano kwa nyuma,
akaligusa vazi lake,
Ah, twende.
Maana alisema, "Nikiagusa mavazi yake
Alisema nini? Nikiagusa mavazi ya Yesu nitapona.
nitapona." Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Kakauka. Endelea.
Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, "Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?"
Akasema nini? Nani aliyenigusa mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, waona mkutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa?"
Wakasema nini? Hey! Hey!
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyotenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enenda kwa amani, enenda zako kwa amani, uwe mzima, uwe na msiba, usiwe na msiba wako tena."
Tatizo la watu leo, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumana kwako, unatendewa muujiza, badala ya kuingia ndani kama ule kiwete, wewe unatoroka. Haleluya! Unatendewa, unatoroka. Amen. Kiwete alipokutana Petro na Yohana keti, alitendewa muujiza, hakutoroka, aliingia ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kurukaruka na wao. Haleluya. Yaani imagine Ngai akwikite chama chako senya. Haleluya. Nĩ thĩna wĩana ta wĩnaguo. Ni shida ngapi umebeba? Umebeba shida kilo ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Umebeba mateso kilo ngapi? Waliokudharau wanakuita namna gani? Wanakutaja kuwa nani? Haleluya. Maandiko nasema kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa na damu muda wa miaka 12. Nani ako na 12 years hapa? 12 years, inua mkono wako. Ule na miaka 12 bado no. Chana hicho ndeko miaka 12. Amen. Uko na ngapi? Ya 19. Amen. Uko na ngapi? 22. Amen. 12 years. We, uko na ngapi? Ya, ati uko na 20. Amen. Haleluya. Miaka 12 tekuma 2010 mpaka leo, ugonjwa ni mmoja. Ameenda kwa waombaji, ameenda kwa matibabu, ameuza kila kitu. Maandiko inasema na aliuza kila kitu, lakini hali yake ilizidi kuharibika. Wakati unapotafuta Mungu mahali hapatikani, hali yako itazidi kuharibika. Wakati unatafuta Mungu mahali ambapo hayuko, shida zitaongezeka, maadui wataongezeka, tatizo litaongezeka, kilio kitaongezeka, watoto wako wataongezeka shida. Lakini ukitafuta Bwana mahali anapatikana, haitakugharimu chochote.
Atakutendea, atakutendea. Maandiko meza na mundu muka ewe kana Yesu ni ukite, ewe Yesu ebale, na kama kawaida yake alikuwa anaogopa. Amen. Yaani alikuwa anatembelea nyuma ya mkutano. Haleluya. Haleluya. Yaani alikuwa mahali kama hapa. Amen. Akiwa mahali kama hapa, kapo. Kapo. Yesu akakuwa anafundisha. Haleluya. Na saa hiyo mkutano umefinyana. Akaangalia Yesu, akaona huyu ndio yule mwanaume ambaye nilisikia alipokuwa Jeriko, Bartimayo aliona, ambaye nilisikia aliyepita kule Naini, akakutana na mtoto wa mwanamke mmoja aliyekuwa mjane, aliyekuwa amekufa, akafufua maiti yake. Ndiye ule mwanaume, hata hii shida yangu inaweza ondoka. Akasema nitajipenyesha. Anza kujipenyesha, akajipenyesha. Ngoja, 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 simama, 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 kuja, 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 sio simame hapa. Sasa ni mkutano unamsonga songa. Haleluya, simama hapa. Wewe upite hapa, acha kukanga zoso. Wewe simama. Haleluya. Sasa anza kuingia, anaona Yesu anahubiri, anaona Yesu anatangaza, anaambia watu ya kwamba kuna habari za uponyaji. Akapita nyuma ya mkutano, akapita nyuma ya mkutano. Hakikisha umepita, upita ndani ya mkutano. Akapita ndani ya mkutano, akafikia Yesu, akayanguza mavazi ya Yesu. Alipoanguza mavazi ya Yesu, haleluya, alipoyanguza mavazi ya Yesu, akatoroka akarudi mahali alikuwa. Haleluya, ugonjwa wake ukamwondokea. Kuna mambo ukiyafanya kwa imani ni lazima yaondoke, hata kama yamechukua miaka, ni lazima yaondoke. Kuna mambo lazima yaondoke, hata kama umezaliwa kwa hayo, hata kama umejipata juu yake, onakelo lazima ziondoke. Ukikutana na Yesu, ugonjwa wako unaondoka, shida yako inaondoka, tatizo lako linaondoka, kilio chako kinaondoka. Yesu anakupanguza machozi. Mwanamke akasikia alipoanguza Yesu, Yesu akamuuliza, ni nani ambaye amenigusa? Ni nani ambaye amenigusa? Haleluya! Naona akina Petro, naona akina Peter, naona akina Yohana walikuwa kwa laini ya kwanza. Haleluya! Yesu akauliza, ni nani aliyenigusa? Wakamwambia, Bwana, watu wengi wanakusongasonga, unauliza ni nani anakungusa? Watu wengi wanakungusangusa, unauliza ni nani aliyenigusa? Kuna watu wamezoea ibada za kawaida, kuna watu wamezoea maombi ya kawaida, wao walikuwa wamezoea mwongozo wa kawaida. Yesu akawaambia, nimeguswa kwa mwongozo usio wa kawaida. Kuna mwongozo usio wa kawaida. Asema leo ukaguse Bwana kwa mwongozo usio wa kawaida. Haleluya! Katika jambo lote unalolifanya, fanya mambo bila kawaida. Weka vazi la kawaida kando, weka tatizo zako za kawaida kando, utafute Bwana, utafute Bwana. Mavazi ya kawaida weka kando, macho ya kawaida weka kando. Uliambiwa huwezi ukapona, wachana na ripoti ya daktari. Ripoti ya Yesu inasema kuna uponyaji. Ulienda kwa mganga ukaambiwa umelaaniwa. Weka maneno ya mganga kando, tazama ripoti ya Yesu. Leo nimekuletea ripoti ya Yesu. Leo nimekuletea ripoti ya Yesu. Nikwambia ya kwamba Yesu anakwambia kuna Akawa anatembelea nyuma ya mkutano, kwa kuwa mkutano umemsonga songa, kwa kuwa anaogopa.
Yeah. Oh yes.
Wewe umekaliwa na nini? Uoga, uoga, wia ndio imewakalia nyinyi. Nyinyi mnaniangalia, uoga imewakalia, uoga imewakalia. Haleluya! Na mazoea ya kawaida imewakalia, ndio maana uko vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndendete mundu wiwia.
Eh.
Amen.
Amen.
Shida ile kubwa ambayo uko nayo, unakaa kama mgeni katika hii nyumba. Haleluya.
Amen.
Jiwachilie.
Oh yes.
Na kuanzia leo nimeanza kusoma kingine. Nikikupata ukiwa kama mgeni, nitajua umetenda dhambi.
Oh yes.
Kabindio kulia asi pastor ya kiva.
Eh.
Ayo ya mundu ekunzia kale kobisi.
Oh yes.
Na ye jumwa.
Eh. Uvyangu mwingine. Hallelujah.
Amen. Inua, inua. Umeshikilia nini? Si acha zianguke. Acha zimwagike. Inua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maina ya Yesu si nipewe leso. Nipe leso nikuonyeshe. Si nipewe leso. Amen. Nifunge hii. Nifunge nikuonyeshe. Na usikaze. Ukaniita nungu nene kuonyesha. Funga, funga. Usifungie huko nyuma, fungia hapa kando. Funga tu. Funga tu. Hivyo. Haleluya. Ruka, ruka, ruka. Yaani unashikilia leso. Siachilie ianguke. Unashikilia leso, unaogopa leso isichafuke. Haleluya. Toka kwa kawaida. Toka kwa kawaida. Mwanamke hakushikilia chochote. Mwanamke hakushikilia chochote. Haleluya. Mwanamke hakushikilia chochote. Hiyo maisha umewekwa. Umewekwa kwa sababu ya kawaida. Kwa sababu ya mazoea. Kwa sababu ya mazoea. Haleluya. Ondoka kwa shida. Ondoka kushikilia manguo. Maandiko mese Ndaviti ya Musumbi. Azongie sietika. Songa sietika sietika.
Eh, tukakonia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rukia Yesu. Nini kuruka kama ni kuinua miguu? Hapana. Anajikunja hivi. Anashikilia zisimwagike. Haleluya. Yesu witũ ndenda ana sionze. Yesu ndenda ana ndumena wia. Yesu ndabwasia ndumena wia. Yesu ndabwasia nzeleke. Yesu ndakitango ya nzeleke. Yesu ndakitango motu mando. Yesu akitango ila ndoleku. Ukete wachilia. Ora ba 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 ba. Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo Bwana akuondolee marafiki manafiki.
Oh yes. Amen.
Bwana akutenganishe na wanafiki wote na maadui.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Kiwete cheka letu ni amasatani. Na wana tamaa ya atui. Withi atungi tuwete takaa. Ogo minya. Mtu katete kethongo enene. Akathikite. Maendete taoni kubola. Haleluya. Hiyo mandie nani kuyobola. Haleluya. Etwa kana ukaine mwonye. Imaendete bana zako. Athikite kana kake ndu kethongo enene. Kanyako kabo. Kabo.
Ya wewe unasimama. Nipe kabakuli ama kakitu. Haleluya. Haleluya. Au mkipita nasema saidia. Saidia masikini wa msimpite pale. Haleluya. Yaani wanaenda kusaidiwa. Huyo maisha ondoka. Ondoka kwa maisha ya omba omba. Ondoka kwa maisha ya omba omba. Ondoka. Kutana na Yesu akuinulie mtoto wako. Kutana na Yesu akuondolee shida. Kutana na Yesu akuondolee tatizo. Kutana na Yesu akuondolee kudharauliwa. Kutana na Yesu akuondolee madharau. Kutana na Yesu akuondolee aibu. Kutana na manabii. Kutana na mitume wakupatie uzima. Kiwete alipokutana na mitume waliokuwa wa ukweli, haleluya, alipona ugonjwa, akapona ugonjwa, akaondolewa taabu. Yule mama alipokutana na Yesu akaondolewa mzigo. Leo Bwana anakuondolea. Kuna mizigo inaondoka, kuna tabu zinaondoka, kuna shida zinaondoka, kuna shida zinaondoka, kuna mateso yanaondoka, kuna aibu zinaondoka, kuna kudharauliwa kunaondoka. Watakaosimama kwa njia yako wakutane na Bwana, wakutane na Bwana, awaweke chini.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana akufute machozi.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kuna mtu hapa leo utatoka ukiimba wimbo mpya.
Oh yes. Haya,
Hapa hapa hapa. Nasema kuna mtu utatoka ukiimba wimbo mpya. Yale Bwana anakutendea, it is extraordinary. Extra. Chwe kizungu cha vita.
Ordinary.
Ngeyanda na kiebwa. Haleluya.
Amen.
Chenye Mungu anakufanyia
Kilanga hiyo kupikia.
ni extraordinary.
Yaani ni zaidi na zaidi. Hallelujah.
Romans chapter 8 verse 37. Naharakisha. Kuna ushindi, ushindi. Verse 37.
37.
Inasema nini?
Lakini katika mambo haya yote
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda.
tunashinda na adui ya kushindana kwa yeye aliyetupenda.
Soma vizuri.
Acha nisome vizuri. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda
Na zaidi kwa yeye aliyetupenda.
kwa yeye aliyetupenda ambaye ni Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mambo yote yale ambayo unayafanya na shetani amesimama katikati yako, katika shughuli zako za maisha, katika shughuli zako za maendeleo, wakati unapoenda mbele wanakurudisha nyuma. Leo ninakuambia wewe ni mshindi, na zaidi ya kuwa mshindi, nasema ni mshindi, na zaidi ya mshindi, wewe ni mshindi. Hiyo shida ya ndoa, wewe ni mshindi. Hiyo shida ya familia, wewe ni mshindi. Hiyo shida ya kazi, wewe ni mshindi. Hiyo shida ya afya, wewe ni mshindi. Hiyo shida ya watoto, wewe ni mshindi. Tena zaidi ya washindi, atakaye kunyoshia mkono wake, wache ukakauke. First Kings chapter 13 verse 1 to 4. Mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Si useme mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Hapa hakuna washindi. Haleluya. Sema mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Haleluya. Nasema ushindi ni wako.
Yes.
Andiko nasema nini?
Wafalme wa Kwanza saa 13.
Na akatoka mtu wa Mungu katika Yuda
Akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana.
kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
Leo Bwana analifuatilia neno lake. Nasema leo Bwana analifuatilia neno lake.
Yes.
Nasema leo Bwana analifuatilia neno lake.
Yeah.
Nasema neno la Bwana leo linatimia.
Yes.
Leo linatimia.
Yeah.
Nasema leo linatimia. Chenye Bwana amesema atatimiza.
Yes.
Maandiko inasema na akatokea mtu wa Mungu kutoka Yuda akaenda Betheli kwa neno la Bwana.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu
Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu.
afukize uvumba.
Tuendelee.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana,
Akasema nini? Kwa neno la Bwana.
dhahabu. Kwa neno la Bwana akasema, ee madhabahu,
Akasema nini? Madhabahu, madhabahu, madhabahu.
Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa
Anasema nini? Angalia, mtoto atazaliwa juu yako.
katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia.
Leo Bwana anasema kuna kitu kipya kitazaliwa kwako.
Yes.
Kuna kitu kitazaliwa kwako.
Yes.
Atakuinulia chipukizi la furaha.
Yes.
Huenda umeteseka miaka mingi, lakini kuna kitoto kinazaliwa juu ya maisha yako. Kuna kitu kinazaliwa juu ya maisha yako. Haijalishi madhabahu yako yamekukalia, haijalishi madhabahu ya familia yamekukalia, haijalishi madhabahu ya babu yako yamekukalia.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja kwa neno la Bwana nikiyatangazia madhabahu yaliyokukalia ya kwamba hayana uwezo tena, ya kwamba hayana uwezo tena, ya kwamba hayana uwezo tena.
Yes. Yes.
Madhabahu ya magonjwa hayana uwezo tena, madhabahu ya kudharauliwa hayana uwezo tena, madhabahu ya kutukanwa, madhabahu ya umasikini hayana uwezo. Rababababababa. Asema madhabahu, madhabahu, madhabahu hayana uwezo. Endelea.
Na juu yako utawachinja
Na juu yako utawachinja
makuhani wa mahali pa juu
Endelea.
wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketea juu yako.
Waliokudharau, waliokuweka hapo, waliokukalisha hapo, waliokufanya hivyo huko.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna watu wamekaa maisha ambayo sio yao.
Yes.
Kuna watu wamekaa maisha ya photocopy. You are original, kuna mtu anakulia. Haleluya.
Amen.
Pe mondo kukui original yaku. Wewe unakaa photocopy.
Yeah.
Maisha ya jangwani.
Yamenichosha.
Malizia maandiko.
Haleluya. Akatoa ishara siku ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana,
Asema nini? Ndio ishara aliyonena Bwana.
tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Tuendelee.
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu,
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya mtu wa Mungu,
alipopiga
kumbe juu ya yale madhabahu kuna wafalme ambao wanakutawala, ambao wanakukalia, ambao wanakufinyilia.
Yes.
Unapoenda kuinuka wanakufinyilia. Sio watu wa kawaida, sio maroho ya kawaida, kumbe ni wafalme wanakufinyilia hapo. Unapoenda kwenda mbele wanakufinyilia. Simama nikuonyeshe. Haleluya, keti hapo. Haleluya.
Amen.
Juu ya madhabahu kuna wafalme, wakati unapoenda kuinuka wanakufinyilia.
Yes.
Inuka, wanakufinyilia, wanakufinyilia.
Yeah. Yeah.
Unapoenda kuinuka wanakufinyilia hapo, wanakukalia hapo. Sio wa kawaida, kumbe ni wafalme wa mapepo, kumbe ni wafalme wa ukoo, kumbe ni wafalme wa masikini, Yaani unalala unasikia umefinyiliwa. Sijui kama uliwahi sikia kitu kama hiyo. Ukethia nukwigua ndukilia mutwe.
Ano uteiwe wovu.
Unajaribu kupiga nduru huwezi. Nani aliwahi sikia kitu kama hiyo? Umesikia siku ngapi? Umesikia mara ngapi? Eh? Umesikia mara ngapi? Mingi. Wazi aiwita maita maingi. Akiwaza maingi. Mwisho ni lini? Ulisikia mwisho lini? Kama ni leo. Hata usiku ulisikia. Ni lini mwisho? Yaani unalala hivi unasikia kweli hapo une mvinye. Peke tokinde kali ile. Eh? Yaani ukiwa ita wewe mtumbe nebia. Eh? Nani? Hiyo ni pepo. Hiyo ni pepo inakukalia. Tena inakunyonga. Sisi nitakuumiza leo. Haleluya. Pepo linakufinya kwambia uketi. Linakufinyilia na linakunyonga. Haleluya. Jaribu kwenda. Linakunyonga. Unajaribu kuamuka uwezi. Unainua kichwa uwezi. Unasikia ndege wanapiga kelele, lakini unasikia ni kama unaota. Hiyo ni pepo inakunyonga piti. Hiyo ni pepo inakukalia. Haleluya. Kwa jina la Yesu ikakuondoke. Unahitaji ukombozi mkubwa. Unahitaji ukombozi mkubwa. Haleluya. Yaani ukenda ukomete uvite kila kindu tokilya kongu ukethia no ubongo. Ukwia. Unajaribu. Haleluya. Umenyongwa ni daimoni tira ikwitite. Angi magiti naifanya ba anawiyono maitwa. Amen. Ula waitwa kuicha. Ifanya na wethi ukaitwa ingi. Kibeti kiu kiyae kana nekie kuua. Kiyaenda umanyando mekiona hata. Haleluya. Kekanua witha nyumba we wingite. Ukambia ndaimu ya Yesu nioke. Ndaimu ya basi nioke. Haleluya. Siku hizi watu wamejifunga kwa shida. Awetelete mathina la maneno ite basi ta nyumba. Mwaitu usindaetela Yesu abike kwake. Amen. Kwanza wewe akitio ya wathimo. Yesu aendete kwa mundu ungi uya nakwi waikana. Bwana asifiwe. Na iko na chengo wewe ngwa yambe mbwa na mundu wa. Hugo kia mana kasilati kaumike. Haleluya. Akarudi mahali alikuwa. Haleluya. Yesu akaanza kuuliza, nani amenigusa? Kwa maana nasikia nguvu imenitoka. Haleluya. Ange ukezoeta basi na wewe ukezoetwa. Kristo ni kwenda mbuguni. Niko ni wachenga mama kilo yemo vya kwake. Nimwana udumionge mambo kima zimone. Amen. Mubaka wa mbomina. Niwe ikwitete. Nguwiye cheyune kuwiye. Basi niwe yo bongo. Kona lo bongo. Kobeli weta wo bongo. Aye liu. Amen. Bwana asifiwe. Mwaitu ndaenda umanya mwasiata. Ndaenda umanya ni mutenge ni ndwa. Nathi ni ngulungwa. Kana ni ngwikwata mando njani atia Yesu. Amen. Endo mela meaje basi tai. Uka kwakwa ndo mene nekikwa. Enda kola ngwenda. Kola ilomba na kwake. Lona ilomba na kwako inde. Lona ndana umenie. Ya umena ni liu. Kwa Ule ngeya kwake ni lobi kendi na leo baba kume. Ulombona kwa kwindi tene. Wengine yuko asa yukia. Ule nyama ulombona kwa kwindi. Watu wale sema kula nje basa kwa tumeni. Tiko mumena ni bata na muono. Haleluya. Yesu aenda vala wetawa with a purpose. Lakini mathina maingi andu makitaa kwithiete. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukakuja ndadonda mbesona ndambona. Unanijua? Wambona vandu. Wambonieva. Kwao. Waiva. Na mimi sikujui. Wambona vandu. Anijui hata kidogo. Lakini leo kuna uwete unaondoka. Nasema leo kuna uwete unaondoka. Nasema kuna ugonjwa unapona. Kuna ripoti ambao watu wengine wamepona na daktari wakaambiwa kuna arthritis. Ni kweli uko nayo na uko na makaratasi ya arthritis, haiwezi pona, lakini kuja uone Yesu akikutendea. Nyamunzani syamu yeta unyumba tamezawa. Sela. Ati mena mutambuko. Mena kisukali. Natetika kama sukali. Tukanywa chiki kikwatu neza. Tukatuma sukali chini tukatia mwiwi afya. Amen. Amwika kwanza la athui mena mbesa mwana la wau. Kisukali, TB, pressure mambete. Bwana mbesa. Amen. Mabwa mete mbesa. Tena mwe tuzuke kanda minete kila kindu. Nicho withatane Yesu. Miaka 12. Kwa kuna visondo mundu amuza matalwa. Mabulesa mwa wa bulesha ba. Ila mameta bulesa. Mameta bulesa. Ula wena bulesa. Iya wena bulesa. Mameta hata. Bulesa. Wana ndawa. Sia bulesa. Eh? Wanyuza ndepekile kila muthenya. Otwiliu. Tulie twili. Kana kamwe. Kila muthenya. Mala mena kwa muthenya. Mala mena kwa muthenya. Ai. Haleluya. Ulaona mundu wake sukali. Ulaona mundu waite sukali. Sukali mameta diabetes. Ulaona muwau wa sukali. Ule koko. Kana ukegwa. Ulaona muwau wa sukali kana akegwa. Akwiye kata. Kukalika mwe. Mala mena kwa mithenya na kwa chuma. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mai to nebo mabamba. Pero tule na soma na ndo tumabana. Twa kwa kimilo. Tuko kwa. Ya. Bwana Yesu asifiwe. Pero tule twenda wambatha na motoli. Makwia. Maweto sukari. Nasoma na mo. Kila muthenya. Onakia sukulu. Singano. Anatonya kitabu akona nguta na kitabu. Akathima. Haleluya. Olwa ninywe nake. We. Tutungi watu ifanya ni tuwau. Niwe na ukawajue weta. Hewe. Mutheu. Ukawajue weta ndwambila. Iye bano wetikilwa kwa kuleza ingi. Niki.
Ingine tika ukundu kauzangia. Eh? Niki kwani wewe mutho? Haleluya. Mimi ndio wote kiloka wa kaukimwi. Tigo. Tikauzangia. Eh? Leu ngua. Tena ndeto sio unena. Amen. Ila nena basi atikwa huko ndeto cia wea. Nakuleta kwa mwindi na kwa nesa tikilo hivyo ndikaiye ko. Ah, ndina sie naguo. Ndino wetu wao kwa te bantu bako. Amen. Muko na kila hata biwo mwibithanele atu mwana. Mwithoka mwili. Mnatho makapotu. Aweza wili kembu. Asa mwana wana wa jizi ya mutongo yatete kaka yu. Ule kawaii yake kiwa kena kithoi kithoi ni wano kimu. Awela ingi ukethia me musuke wa mawete kithoi no kimu. Aisa ndawa kila muthenya. Imagine my own dangerous. Pressure ndawa kila muthenya. Sukali ndawa kila muthenya. Ukimwi ndawa kila muthenya. Chemical yesu ndo ya wili owe. Isongo ya chemical kumanja toka utono tika ubikula tunya chemical. Tikazovyo ndawa ingi. Haleluya. Be muweza matalo asu. Kama ukimwi na ma ungi. Kana TB nini. Leo uponyaji kwa hapa. This is more than referral. Iko zaidi ya Kenyatta. Wewe wekiata kana we kwa matalo asu. Cha wesa no munzi. Wekisye niki. No waina ake tena. Mbona no waenda achumwa. Iwe. Tena toseka ukuse kidogo. Kwa muthengeze kanei. Mbona no waenda achumwa. Muthengeze ku takaiya. Eh? Enyeya. No unga moka mwiki abaka nywani. Kwani kwa kasiokie. Kuko ya ndawa. Na iwe kiake. Nunene wiki andu meba maite ndawa mabithite vinya. Babi andu makia oya mindo. Mono. Eh? Ona toto ni ini yetu tulanangie. Kimonyo wake. Kila no meta shadow. Eh? Kontra vyo wekangia hata we. Tuambie. Kontra vyo wa nini? Wamelasha ndawa tu.
Ĩĩ, nĩnaĩsaa ndawa.
Iwe kiata.
Nĩwamboyea ndyavoie.
Uwe leo mumulikile kaninye. Mundu atibia kitu mula bantu mumulike. Oke bambe kuma kule na uko. Amen. Iyo wala bamulikile. Wekiata indi.
Nĩwamboyea ndyavoie.
Pio. Ndukengana.
Aiee.
Waunga mate kuone. Yeah. Nyendo ndawa. Najiwe. Chawa wale awala wethiawa.
Oou nai.
Unai. No.
Akiwite video.
Eh?
Nokite
Tutumie kanini. We TV ni. Kuna kwenda moja me America. Eh? Te wabothe wa chuma.
Itio navoyeawa.
Alafu.
Konisi mavoyaa tene.
Eh. Naye waboye.
Ĩĩ.
Amen. Ai. We no mwezi. U. Ona kiti wa mwana we. Enda nu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vinda yundo amwezi. Eh. Ndio andikuya. Okiendete theater ya gukua. Tuletha twendio ya pilau. Musele. Ngai okite muthenya wa keana. Ala maigusela. Wachuma wa keana ata. Wa keli kana wa katatu.
Wa katatu. Wakyumwa wa katatu. Wakia.
Wakia.
Okie ndaumila usu wa keli.
Oh.
Wakia.
Okie chuma cha katatu.
Nikyo waumilile avoyewa.
Amen. Sasa kaendete cooperation. Achuma zino tanena kati. Twaivo. Oh. Yaani kai kasusu eko na ile kandeu. Amo zunga inya kumesezi hato iwe na kuwa kamba. Amen. Kai kasusu. Yeah. Utani mkuu. Kumbe wao nukuasia. Haleluya. Ongenoya. Ikaka ikasusu pyo. Kaendana mukelo kathilite. Nakuli kasusu kamwa. Hadi mwezi mwana nezona kasusu ma. Hona kibeti mwana ogithacia ni Yesu. Haleluya. Hata wewe kuna kufunguliwa. Vile Bwana alivyowatendea hao, na wewe ukatendewe hivyo hivyo. Shida yako ni mazoea. Shida yako ni mazoea. Ukiweka mazoea kando, utaona ukombozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wezoea Jeremia ukamizoea tatu chaniwe tani wenyu tani wamba yenyu. Haleluya.
Amen.
Taweze kula mizuyani yathikiwe, lakini ujue shida yako utakaa nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zoea tu watumishi. Sela, wewe ni zoea tu. Zoea tu ndio uweze kioko. Utakaa na shida. Hata hii ikiwa imepandwa kwa mchanga ya kwako, lakini sasa si ya kwako. Umenyang'anywa. Sema amen.
Amen.
Itu twako nyutika bande kanisa. Ukiwanzani. Amen.
Amen.
Zoea, zoea mafuta. Faith. Nizoee kama ndugu yako. Shida zitakuondokea. Nizoee tu. Kwenda tuongea mambo ya mwe. Nikaa tu na mimi hivyo. Shida itakukalia tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukizoea mafuta haitakusaidia.
Amen.
Ukiyazoea hayatakusaidia.
Amen.
Nakwambia fanya hii, unasema sifanyi, unafanya kichwa ngumu. Kwaya naambiwa Mungu mimie tatu mtaina. Miezi 3 bila kwaya, mufikirie. Sababu mmezoea. Andika ina ba. Kama ina wata. Dunia ni zungono mazunga. Na mwino ndo maina.
Baya, mimi sichezi. Saa hii sitaki mazoea. Inda mazoea. Haleluya.
Amen.
Kama mmekuja Saturday mwokela mukite kwina inai mukite kuyangewa. Haleluya. Kumavuta wia ni muvuta. Haya kavindu kumavuta wia hai vauya kana vyu mumbua kumavuta wia neliasiogwa yaendena akuicha application ya ofisi usu. Amen. Kana ndusenga ino vuta andu wia kwanza wako mana maandiko asu manga ino vuta andu wia. Jeremiah, hebu soma Jeremiah 24 sio 34. 31 24. Ngamavuta wia athukumia latu easya umwe 24.